Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha vijana mchaka mchaka. Hii leo tupo Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita. Tumefika hapa kushuhudia vijana wanaojiajiri wenyewe na kufanikisha ajira kwa Watanzania. Karibuni mfuatane nami katika kipindi hiki. Mimi naitwa Casimilian Mbasa na leo tuko MG Bar. Karibu fuatane nami.
Mimi kwa jina naitwa Mgisha Mashiku. Hapa ni Nyankumbu na hapa ni kazini kwangu, bani kwangu ndio niko hapa nimetulia hapa.
Tuambie, wewe ndio mkurugenzi wa MG Bar?
Ya, mimi ndo mkurugenzi wa MG Bar.
Nituambie mawazo uliyoyapata wewe kijana katika kipindi hiki cha vijana mchaka mchaka, ili vijana nao waelimike, siri ya mafanikio ni nini?
Siri kubwa ya mafanikio katika maisha ni kujituma. Ukiwa mtu wa kujituma na kuwa mtu wa kufikiria sana, maisha kidogo yatakuwa magumu sana. Lakini ukiwa mzembe wa kufikiria kidogo lazima iwepo shida. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu kidogo.
Vijana wa Tanzania hawafahamu kwamba ujana ni soko la ajira. Hebu waambie sasa, kwa sababu wewe ni kijana na tayari una dira na una mafanikio, umefungua tayari bar na bado una mikakati ya kufanya night club hapa. Hebu waambie vijana.
Ni kweli mimi vijana wenzangu napenda tu kuwaasa na kuwashauri pia wajitahidi katika utafutaji wa kazi, wasibweteke sana kukaa nyumbani, kutokujituma. Kingine kikubwa ambacho nataka kufanya, wasiweze kubagua kazi. Ina maana kazi yoyote ambayo iko unaweza ukafanya, tofauti na ile kwamba vijana wana tabia fulani ya kubagua kazi, kwamba kuogopa nikifanya kazi mbovu watu fulani wataniona, wengine watanicheka. Ukiangalia kama uwezo unakuwa kidogo uko mdogo, unafanya kazi yoyote, maisha yanaweza kubadilika tu bila shida.
Vijana wana hofu kubwa sana wakisema kwamba ajira haipo. Wewe hili unalizungumziaje? Na pia umeajiri vijana hapa.
Ya, ni kweli kusema kwamba ajira hazipo, the way inategemea na wewe jinsi ukoje, lakini mimi nasema ajira zipo kwa sababu kama utakuwa na fani fulani huwezi kukosa ajira. Kuna watu wanasema ajira zipo, unakuta hana chochote kile, labda zimetoka fursa za nafasi fulani. Kwa mfano kuna nafasi fulani zimetoka, tuseme kwa mfano sisi tuko karibu na mgodi hapa, kwamba mgodini kuna nafasi zimetoka, aidha za driver, aidha za ulinzi, aidha zote zile. Sasa unakuta hizo fulani zinatoka, mtu hana vigezo, kwa hiyo utapewaje ajira? Kwa hiyo lazima aseme ajira hamna. Na kama ajira hamna, bado pia unaweza kujiajiri tu. Shughuli za kujiajiri ziko nyingi, unaweza kufyatua matofali, kufanya hiyo kazi, na vile vile unaweza kulima bustani, maisha kaenda tu. Kuniambia ajira hamna, siamini mtangazaji.
Tuambie sasa, kwenye shughuli yako hii umetoa ajira ngapi kwa vijana?
Kwenye shughuli yangu hii vijana nilionao wa kike wako kama 11, wa kiume wako 7, kwa sababu wamegawanyika. Wanaume wako 7 kwa sababu wamegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Wapo wanaofanya kazi jikoni, wapo wanaofanya kazi bar na vitu kama hivi hapo.
Umezungumzia jiko, pengine mtazamaji wa Geita TV angependa kufahamu ni nini kinachofanyika huko jikoni.
Sisi hapa mjini huduma tunatoa swala la jiko, tuna jiko la kitimoto, tunauza nyama ya kitimoto kwa wale wanaotumia, na kwa pembeni pia kuna jiko la mbuzi tumeyatenganisha, mtu anahitaji kula chakula cha mbuzi anakula, na vile vile kuna chips na mishikaki.
Busara hii ulipata wapi ya kuanzisha hii kampaundi kubwa na ukaimiliki wewe na kuona ni kijana mdogo?
Unajua mtangazaji, haya bana mambo ni kwanza kabisa huwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu anaweza akakukupa tu kitu hata kama ni mdogo ukajikuta tu uko sawa. Kwa hiyo cha kusema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuambie wito wako kwa jamii na Watanzania kwa ujumla.
Wito wangu kwa Watanzania na hasa vijana ni kujituma. Ni kuwa tusiwe wavivu wa kufikiri. Ukiwa mvivu wa kufikiri huwezi kupata kitu, lakini kama ukiwa sio mvivu wa kufikiri inakuwa ni issue. Kitu kingine ambacho naweza kusema, tujaribu kutengeneza urafiki na watu wanaowazidi. Hapo kidogo inaweza ikakupa changamoto fulani, kwa sababu anaweza akakupanua hata kimawazo. Tatizo sisi vijana mara nyingi ila huwa hatuna. Tunapenda tu sisi kuishi sisi, alafu na kuwa na makundi ambayo hayana za vitu vya kufocus mbele. Unakuta vijana tumekaa labda watano wa sita, tunakaa tunawaza mambo ya ajabu ajabu yasiyokuwa na maana.
Kwa jina naitwa Otto Wilson,
Uko wapi hapa?
niko MG Bar Nyankumbu,
Shughuli kuu unaoifanya hapa mjini ipi?
ni counter wa bar.
Tuambie siri ya mafanikio kufika hapa.
Siri ya mafanikio nimeanzia mbali sana. Nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye kitimoto, lakini kulingana na kazi ya uaminifu nikawa nimehamisha kitengo. Nilipahamisha kitengo nikawa nikahamishiwa counter. Uaminifu tu na vijana wenzangu, na maana watoto waaminifu tu.
Watu wengi huzani kwamba kufanya kazi baa ni uhuni, kwako imekaaje?
So kweli naweza nikapinga. Kufanya kazi baa sio uhuni. Kufanya kazi baa Jamii inafikiria hivyo, lakini kulingana na akili ya mtu jinsi ilivyo. Mtu akiwa na akili ya hivyo ndo anaweza akafikiria ni uhuni, lakini sio uhuni. Ni sehemu tu ya utafutaji.
Tuambie wito wako kwa vijana.
Wito wangu kwa vijana, tufanye kazi, tujitume na tufanye kazi kwa malengo. Tukishafanya kazi kwa malengo, tuangalie kwa ndoto zetu za baadaye. Tusifanye kazi kwa ujanja ujanja, tuwe waaminifu tu.
Kwa jina naitwa Moses Pila, niko MG hapa nafanya kazi. Mimi ni meneja.
Hebu tuambie kazi ya umeneja inahitaji nini?
Kazi ya meneja ni nyepesi sana. Unajua ukikaa na wateja vizuri, haisumbui sana.
Kwa mfano wewe unakaaje na wateja, kwa sababu wanakuja na kutoka?
Wateja tunakutana nao wa changamoto mbalimbali. Kuna walevi wakileo wanafanya vurugu za hapa na pale, ila tunaongea nao vizuri. Tunaongea nao vizuri, wanaondoka kwa amani kabisa.
Tunajua kazi ya umeneja ni kusimamia. Pengine unasimamiaje?
Kazi ya meneja kusimamia, tunasimamia wateja, wahudumu kwa sehemu ya kazi husika, na pia hata wateja kupata huduma sahihi. No.
Tuambie sasa, we meneja, uhuru wako wa kuwa MG Bar.
Uhuru wangu wa kuwa baa hapa MG, na kwanza nashukuru sana, nimetoka sehemu nyingi, nilikuwa driver Imako, mpaka sasa hivi niko MG nafanya kazi hapa. Kwa nafanya kazi kwa uhuru, kwa amani, nafurahia kazi, ni nzuri kwangu.
Unamzungumziaje mmiliki wa MG Bar?
Kiukweli bosi wetu MG yuko vizuri, ni mshechi, unaona. Kwanza tunampenda sana bosi wetu, anatujali, anatuthamini, anatupenda sisi wote wafanyakazi wa hapa. Kwa hiyo kiukweli yuko fresh bosi wetu.
Watazamaji wa Geita TV wangependa kusikia kwamba ni huduma gani mnazozitoa hapa.
Huduma tunazozitoa hapa ni nyingi. Tuna huduma ya guest, tunachoma kitimoto, tunachoma mbuzi, mishikaki pamoja na chipsi, ndio huduma tulizonazo hapa.
Unatoa wito gani?
Wito wangu mimi kwa vijana, tupige kazi, maana kazi ndo kila kitu kwa jamii.
Kwa majina naitwa Ernest Nyuma Rubongea Demai Msukuma almaarufu kama DJ Chaya.
Hebu tuambie shughuli unazozifanya hapa MG Bar.
Hapa MG Bar mimi ni DJ wa hapa, lakini pia ni DJ wa night club ya kesho.
Okay, tueleze sasa msingi mkubwa kuwa DJ unahitaji nini?
Nahitaji kwanza akili nyingi sana ya kujifikiria, mawazo mengi sana na ufuatiliaji wa vitu.
Najua wewe ni DJ na pia unaweza ukawa mtafasiri. Tuambie hapa kuna tatizo gani?
Hapa upande wangu mimi sijaona tatizo lolote, upande wangu mimi na ofisi yangu kwa ujumla sijaona tatizo lolote.
Na unamzungumziaje mmiliki wa MG Bar?
Aisee, mmiliki wa MG Bar kwanza namshukuru sana kunitoa sehemu niliyokuwepo mwanzo hadi nilipofikia sasa hivi.
Ni wateja wangapi ambao wanakufikia wewe kutaka kuhitaji mziki wa aina fulani fulani?
Ni kama wote, maana sijawahi kupiga mziki nikazunguliwa na mteja hata mmoja.
Labda pengine uliwahi kupiga tu kwa nafsi yako mwenyewe kwa kupenda tu bila kuwashirikisha wateja wako.
Hapana, mimi ni DJ, sijawahi kuchagua mziki.
Basi toa wito wako sasa.
Bana, mimi wito wangu kwa vijana wote ambao tunalingana umri nao wazidi na ambao wanizidi, ambao wanaopenda DJ, tufanye tu kazi. Pia changamoto nyingi kwenye kazi. Kwa hiyo cha kushauri tufanye kazi, tutafute maisha ya kesho.
Kwa majina naitwa Young MB Desire,
Na uko wapi hapa?
niko hapa MG.
Tuambie shughuli kubwa ambayo inakufanya uwepo hapa.
Shughuli kubwa ambayo inanifanya niwepo hapa ni sehemu ya jiko, kutengeneza nyama hapa kama kitimoto, mbuzi pia zinapatikana.
Kutengeneza nyama kivipi? Kutengeneza nyama.
Yaani hapa tunachoma, tunakaanga, tunaoka, yaani kwa kila design mteja apendavyo sisi tunatengeneza.
Tuambie sasa vivutio vikubwa vya wateja ambao wanakufikia hapa jikoni.
Vivutio vipo vingi vya vyakula tofauti tofauti tunavyo, tuna rosti.
Lakini pia kuna changamoto kufanya hii kwa sababu tumeona jikoni mara nyingi ni wakina mama na wewe ni baba. Hebu tuambie, haupati changamoto yoyote?
Changamoto huwa zipo tu katika kila shughuli, changamoto lazima ziwepo.
Na kwa nini pengine uliamua kujikita huku?
Ni nafasi tu ya kazi, kwa sababu kazi huwa ni kazi katika sehemu ya maisha.
Na unatoa wito gani na kuambia wateja ambao wanataka kila siku kufika hapa kupata nyama choma?
Wito wangu kwa wateja, anapenda tu wateja wawe wengi, waje hapa MG wapate nyama na vitu vingine kama vinywaji, bia zipo, soda, yani kila design ya starehe huwa ipo hapa.
Nashukuru. Wito wangu labda kwa vijana tu, tutafuteni kazi, tufanye kazi kwa bidii na kwa kujituma zaidi.
Na mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tulikuwa MG Bar inayopatikana Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita. Tumeona vijana wanavyozungumza walioajiriwa hapa na mmiliki au mkurugenzi wa bar hii. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Kasimilian Mbasa na hii ni Geita TV. Kwaherini.